Karibu sana katika chaneli ya Moyo wa Malezi, mahali tunapoamini kwamba kumfundisha mtoto si kumpa maarifa pekee, bali ni kumjengea msingi wa kuelewa, kujiamini na kutumia kile anachojifunza katika maisha yake. Leo tunakuletea somo muhimu sana la Kiingereza ambapo tutazungumzia active and passive tukizingatia present simple na past simple. Lakini jambo la kuvutia zaidi ni kwamba hapa hatuzungumzii kanuni za sarufi pekee. Walimu wanapeana mbinu na uzoefu wa jinsi ya kumfundisha mwanafunzi hatua kwa hatua, kwa usahihi na kwa namna rahisi ambayo mwanafunzi anaweza kuelewa. Kwa sababu wakati mwingine mwanafunzi anaweza kukariri kanuni lakini bado akashindwa kuitumia katika sentensi. Ndiyo maana ushirikiano wa walimu, kubadilishana mbinu na kujifunza kutoka kwa uzoefu wa mwalimu mwingine ni jambo la muhimu sana katika kuboresha ufundishaji. Tutaona namna ya kumsaidia mwanafunzi kutofautisha active na passive voice, kuelewa mabadiliko ya sentensi katika present simple na past simple, na zaidi ya yote kupata uelewa unaomwezesha kufanya mwenyewe. Kwa hiyo, kama wewe ni mwalimu, mzazi au unapenda kuona watoto wetu wakiboresha uwezo wao katika lugha ya Kiingereza, endelea kutazama hadi mwisho kwa sababu kila mbinu tunayojifunza leo inaweza kuwa msaada kwa mwanafunzi mmoja, darasa moja au hata kizazi kimoja. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama utakuwa haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya wanafunzi na kwa ajili ya jamii nzima. Karibu Moyo wa Malezi, tunapowajenga walimu, tunawajengea watoto misingi na mafanikio katika maisha. Karibu na tuanze.
As we know, you cannot communicate without knowing tense. You cannot communicate without knowing tense. Okay. How many tenses do we have? How many tenses do we have? Start with present tense or present simple. Another. Past tense. Past tense. This is present. Yeah, past tense. Past tense or past simple tense. Past continuous tense. Good. Past perfect. Past perfect. Yes. Past perfect continuous tense. Then present simple tense, present continuous tense, present perfect tense, future tense, past simple tense, past continuous tense, perfect, past perfect tense, past perfect continuous tense. There are so many. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. But today we are going to see this present simple tense and past simple tense. Active and passive are the sentences which, example, active sentence. She takes Who did the action. She takes a book. This is a verb. So when you change active into passive, you must know participle. So let's know participle of the verbs first. Example, go. Past tense, went. Past participle, gone. Go, the verb go. Yesterday go, change to be went. Participle, went. Go, past. Okay, another verb. Another verb. There are so many verbs. You can't do anything without using verb. Yes? Do. Yesterday.
Did.
Raise up your hand, please. Yes? Did. Participle?
Done.
Done. Another verb?
Take.
Yes?
Take.
Take. Take. Yesterday? Took. Participle?
Taken.
Taken. Taken. Another verb? Yes? Buy. Buy. Yesterday?
Bought.
Bought. Participle?
Bought.
Bought. Come. Come to school. Yesterday?
Came.
Came. Participle? Participle? Come, came. Participle? Nuru? Munisi? Came. Thank you. No. Yes? Madam? Come. Past participle of come is come. Come, yesterday, came, past participle, come. Have come, not have came. Can I have another verb? Yes?
Run.
Run. Run to school. Now, this sentence is in active voice. This is one who did the action. Did the thing. Action, yes. She takes a book. This sentence is in which tense? She takes a book.
Present.
Simple present.
Present.
She takes a book. So when we want to change active sentence to passive, this receiver change to be here, and this go there.
Receive.
This subject and this object. So object tend to be subject, and subject going to be object. Who can change this to the passive? Who can try? Try, please. Yes. A book
Taken by she.
was taken by
By her.
By her.
by
By her.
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 Is she okay?
Her.
By her. Is she right, class? Is she right? A book was taken by her.
Correct? Is it correct, please? No, why not? Remember, this tense verb here is in simple present. Simple present. And simple present, we use is, singular and are. While simple past, we use was in singular and were. These are helping verbs which you can use in simple present and simple past. So let's correct here. The same. Yes. A book is instead of was, because simple present. A book is taken by her. Are we together?
Yes.
She wrote letters.
She wrote letters.
Letters are written.
Passive.
Si was.
Letters were.
Were, kwa sababu ni barua nyingi.
Letters were written by her. Letters.
The answer is here.
Yes.
Yeah. Same.
Letters
Letters were
were because past
written by her.
By By her.
Her.
Good. Letters were written by her. Why were? Because simple past. Why were? Because plural instead of was.
Kabla hatujafunga video hii, tukumbuke jambo moja muhimu sana. Mwanafunzi hawezi kuelewa kila kitu kwa njia ile ile. Mwalimu bora ni yule anayekuwa tayari kutafuta njia mbalimbali mpaka mwanafunzi aelewe. Leo tumeona namna walimu wanavyoshirikiana, kubadilishana mbinu na kusaidiana katika kufundisha active and passive, hasa katika present simple na past simple. Ushirikiano huu si faida kwa walimu pekee, bali ni zawadi kubwa kwa wanafunzi wetu. Kwa sababu nyuma ya kila mwanafunzi anayefaulu kuna mwalimu aliyekuwa na uvumilivu, upendo na moyo wa kusema nitatafuta njia nyingine mpaka mtoto huyu aelewe. Huo ndio moyo tunaohitaji katika elimu yetu. Tusifundishe kwa ajili ya kumaliza mada, tufundishe kwa ajili ya kujenga uelewa. Kama umejifunza jambo kupitia video hii, usisahau kulike, kusubscribe na kushirikisha video hii ili ujumbe huu uwafikie walimu na wazazi wengi zaidi. Hii ni Moyo wa Malezi, mahali tunapoamini kwamba tukimjenga mwalimu leo, tunajenga maisha ya mtoto kwa kesho. Asante sana kwa kuwa nasi na tukutane kwenye video nyingine yenye maarifa na malezi yenye tija. Mungu akubariki sana. Asante.